Tamko la kukemea ndoa za utotoni au msimamo wa kisheria kuhusu ndoa za utotoni, msimamo wa haki za binadamu na haki za mtoto. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunasikitika sana kutokana na mjadala ulioibuka hivi karibuni kuhusu umri wa mtoto wa kike kuolewa na kutokurekebishwa kwa sheria ya ndoa. Mijadala hii inapingana na sheria, kwani baada ya mahakama ya rufaa kuamua shauri la Rebecca Gyumi na Jamhuri, umri wa mtoto wa kike kuolewa Tanzania ni miaka 18 kwa mujibu wa ile hukumu. Ikumbuke kuwa maamuzi ya mahakama ni sheria, lazima yaheshimiwe na watu wote, ikiwepo serikali, bunge na jamii kwa ujumla. Mijadala hiyo imekuwa ikiibuka sehemu mbalimbali katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ambapo ilipendekezwa kuwa hakuna haja ya kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya ndoa inayoruhusu umri wa ndoa kwa miaka 14 kwa amri ya mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi katika vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa mwaka 71. Na hii ilitokea ambapo Tume ya Kijinai inaendelea kukusanya maoni yake, mjadala huu ukaibuka. Kwa mujibu wa mijadala hiyo, mtoto mwenye umri wa miaka 11, 12 na 13 aliyeingia kipindi cha balehe anapaswa aruhusiwe kuolewa kwa amri ya mahakama kwa kuzingatia vielelezo vya kimazingira ikiwemo afya, imani, mila na desturi za jamii husika. Mijadala hiyo imeshauri kuwa kama binti hajaweza kuendelea, asipoingia kwenye ndoa anaweza kupata mimba kabla ya ndoa, kwa hiyo kuleta madhara zaidi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kweli hiki kitu tumekilaani vikali kabisa, kwa sababu mapendekezo kama haya yanarudisha nyuma juhudi za kumkomboa mtoto wa kike dhidi ya imani, mila na desturi kandamizi. Ndoa za utotoni ni tatizo kubwa sana nchini Tanzania linalosababisha wasichana kutotimiza ndoto zao hasa za kielimu. Ndoa hizi mara nyingi husababishwa na hali duni ya kimaisha, mila na desturi zilizopitwa na wakati, ukeketaji, ukosefu wa elimu juu ya madhara ya ndoa za utotoni na kadhalika. Kutokana na takwimu za TDHs za mwaka 2015-16, ni takwimu za zamani kidogo, lakini ndio angalau takwimu tulizonazo, zinaonyesha wasichana wawili kati ya wasichana watano wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Mbili ya tano. Mbili ya tano manake ni karibia nusu, kwa sababu mbili na nusu ya tano ndio nusu, ndio asilimia 50. Kwa hiyo karibia ni asilimia kubwa kidogo. Hii ni hatari sana na inapelekea idadi kubwa ya wasichana wadogo kupoteza malengo yao, lakini haki zao za msingi zinapokwa na hata pengine kupoteza maisha. Tanzania haitakuwa nchi ya kwanza kuweka umri wa chini wa ndoa kuwa miaka 18. Kwani nchi nyingi ambazo umri wa ndoa ni miaka 18 ni kama ifuatavyo. Saudi Arabia, ambapo tunaamini kwamba pia ni nchi ya kidini sana. Kwa hiyo ni miaka 18 ndoa za mtoto wa kike anaolewa kwenye miaka 18. Nchi kama Algeria, na hii ni nchi ya kidini, miaka 18. Nchi ya Iraq yenyewe kama Iraq miaka 18. Jordan miaka 18. Morocco miaka 18. Pamoja na Tunisia miaka 20. Kwa hiyo hizi nchi unaweza kuziangalia ukaziona kama ni za dini pia. Kwa hiyo sio dini sana ambayo inaangaliwa hapa. Nadhani ni mila desturi kandamizi tu ambazo zinaangaliwa hapa. Mapendekezo yetu: moja, tunapendekeza umri wa mtoto kuolewa Tanzania uwe ni miaka 18 kulingana na kesi ya Rebecca Gyumi baada ya muda waliopewa serikali kurekebisha sheria kuisha. Mbili, serikali irekebishe vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa ili kuonyesha nia njema, wazungu wanaita political will, na kuondokana na kuokoa upotoshaji wa umri wa ndoa kwa Watanzania. Tatu, mamlaka na wadau watumie nafasi zao kuweza kuunga juhudi ya kupambana dhidi ya mila kandamizi zinazomnyima mtoto wa kike haki zake za msingi. Nne, wadau wajiepushe na matamko yanayorudisha nyuma juhudi za kumkomboa mtoto wa kike, maanake tulikuwa tumesha kwenda mbali sana. Tano, jamii zitambue mtoto wa kike ana haki za msingi na hivyo haki zake zilindwe na wajiepushe na kuendeleza mila na desturi zilizopitwa na wakati, kwani kufanya hiyo kutaendelea kumkandamiza mtoto wa kike. Sita na mwisho, serikali iondoe sheria kandamizi zote na kuhakikisha ulinzi wa mtoto kisheria unapatikana katika sheria zote za msingi katika ulinzi na ustawi wa mtoto.